Tanzania kwa sababu hamjawahi kufika ubalozini, na sisi tunasema pamoja na kwamba na mimi nipo kwenye maandalizi ya kusafiri naelekea United Arab Emirates. Nimehamishwa kutoka ubalozi huu naenda ubalozi wa Abu Dhabi ama Falme za Kiarabu, na hivi nilikuwa kwenye maandalizi ya mwisho mwisho. Jana nilivyopata taarifa kwamba timu ya Simba wangependa kutembelea ubalozi, basi nikasema nitaahirisha shughuli zangu kwanza niwapokee, and then tukishamalizana nao basi mimi nitaendelea na maandalizi yangu. Kwa hiyo karibuni sana. You are most welcome to Tanzania Embassy in Turkey. Na nachoweza kusema tu niwatakie training njema na mechi ambazo mtafanya. Tushaongea na viongozi wenu kwamba watatupa ule muda au siku zile ambazo mtacheza, ili kwa wale wa Tanzania ukiacha wa embassy staff, lakini tuna diaspora kama mlivyoona wamejitambulisha hapa, ili waweze kushiriki kwenye hizo mechi, na vile vile Waturuki wajue kwamba humu kuna Watanzania and we love our team. Tuwashangilie Simba katika kipindi hiki. Tutakaporudi kule basi tutagawanya na kwa wale diaspora kwamba nani Yanga, nani Simba, nani Azam, nani. Lakini kama watakuwa wanacheza hapa, basi mimi ningeomba wote tu washangilie Simba. Nadhani hili ni ili kuonyesha mshikamano kama nchi moja.